Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Kanisa tuimbe, Bwana uliyewaita, Bwana uliyewaita, Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume, wachunga lishe kundi lako. Yesu wanyonge na wenye hofu waka mashujaa. Yesu na wapole, na wapole, na wapole, wasiwe Bwana wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa. Mfalme wangu na wapole, na wapole, oh Yesu, wasiwe, wasiwe. Mataifa yote yatakusanyika mbele
Zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote oh yatakusanyika mbele ke Bwana Mwokozi. Na sisi pia Bwana wangu tutashuka mbele zako, mbele mbele ke Bwana Mwokozi. Wafalme na wakuu wote Bwana watakusanyika mbele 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 zako. Oh, wataimba, oh, Bwana, oh, Bwana, haleluya. Sisi tutavua taji zetu tukisema tutaliita jina lako Mfalme wetu. Oh, haleluya.
Endelea kumtukuza Mungu, usinyamaze.
Oh, maserafi wote watashuka Yesu, wa kweli watashuka Yesu mbele zako tukiimba haleluya.
Rakasheketa rabashataya ripo na mahanderebosha tarabakasataya. Tunakuja mbele zako e Bwana tukikutukuza. Tunakuja mbele zako Bwana tukikutukuza. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa mapenzi yako mema e Bwana.
Oh, tutasujudu.
Tunakuja mbele zako tunakutukuza. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako.
Oh,
Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Nasi tumekukimbilia, Tusiaibike milele.
Bwana,
Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Pokea tu utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Rimahandere bosha tarabakataya. Raposeketele mahandere bosha taya. Pokea sifa na utukufu e Bwana. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya kwako. Nasi Kinyerezi tumekusanyika asubuhi ya leo kukupa wewe utukufu, maana wewe ndiye mfalme wa utukufu. Mfalme wa utukufu ni wewe. Nasi tumekukimbilia asubuhi ya leo tukikurudishia utukufu. Asante kwa wema wako, asante na fadhili zako za milele, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama kwenye madhabahu hii kwa zamu nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Kangele. Kwa ambao wanafuatilia mafundisho yetu YouTube, tunapatikana kwa jina la Mwalimu Peter Kangele. Utayakuta mafundisho mengine mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya salamu, mke wangu anawasalimu sana, yuko kusini mwa Tanzania. Kuna shughuli za kifamilia anazifanya, lakini anafahamu ya kwamba leo kwa zamu nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Froyan, wapungie mikono wa shirika. Huyu ni photographer na videographer ambaye nimeambatana naye kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somo linaitwa Baraka za Mungu, ambao wanaandika baraka za Mungu kupitia watu aliowaweka chini ya jua. Baraka za Mungu kupitia watu aliowaweka chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, baraka za Mungu kupitia watu aliowaweka chini ya jua. Na katika kategori za watu ambao Mungu ameamuru kupitisha baraka zake kupitia hao, zipo kategori nyingi, lakini nitazungumzia kategori tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hizo kategori tatu nitakuwa nikiangazia sana baraka za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo nyanja tatu nitakuwa nikiangazia sana kwa juu ya habari ya baraka za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Baraka ni kitu kipya. Ni kitu kipya ambacho Mungu anakifanya kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna kitu ambacho Mungu alishakifanya kwako lakini anakiongeza. Kwa hiyo ile hali ya Mungu kuumba jambo jipya kwenye maisha yako tunaita baraka. Lakini ile hali ya Mungu kufanya maongezeko katika vitu ambavyo alishawahi kukupa awali pia tunaita baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna jambo ambalo unatumainia Mungu akufanyie na bado halijatokea, haina maana kwamba Mungu hatakubarikia. Endelea kwa katika hali ya uvumilivu na utulivu ukisubiri, kwa maana baraka za Mungu bado zipo. Bwana Yesu asifiwe. Power bank ya Mungu ambayo inaachilia baraka kwa watakatifu wake, kwa watoto wake, haina ukomo, ina umilele. Kuwa mvumilivu katika hali ya uvumilivu, na hiyo baraka itakufikia kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa watu ambao wanatamani kutanua hozi zao, kuna watu wanatamani kutanua mishahara yao, ni mishahara yao iongezeke. Kuna watu ambao wanatamani kwenye mashamba yao mavuno yao yaongezeke. Kuna watu ambao wanatamani watoto wao waweze kupanda au kukua viwango vya elimu. Hizo nazo pia ni baraka. Kuna wafanyabiashara ambao wanamtegemea na wanamtumaini Mungu kuwakuzia mitaji yao. Hizo nazo ni baraka. Kuwa katika hali hiyo hiyo ya uvumilivu ambayo Mungu atakutendea, kwa maana power bank yake haina ukomo, ina umilele. Bwana Yesu asifiwe. Asa katika zile sehemu tatu ambazo nimesema tutakaa hapa kuziangalia, ni kuna baraka ambazo ni Mungu mwenyewe anaziamuru kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu mwenyewe anaamuru baraka ziende kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Kundi la pili ambalo Mungu ameamuru baraka ziweze kuflow kwa watu ni kupitia makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia makuhani, vile madhabahu ambazo Mungu amewapa wao kuziongoza kwa muda ambao wao wanaziongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna makuhani wengine ambao ni watumishi wa Mungu na ni mitume na manabii, hawana madhabahu, lakini kuna maneno ambayo wao wakikutamkia kwa ridhaa ya Mungu, lakini pia bado hizo baraka zinapita kupitia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kategori ya tatu ambayo nitaiangazia ni kategori ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambazo wazazi au walezi Mungu ameamua kuachilia hiyo mandate kwao, nao wakitamka vitu kwa uzao wao au kwa watoto ambao wanawachunga aidha kiroho au kimwili. Kuna zile baraka ambazo wanakuwa wanazitamka kwao, nazo hizo baraka zinafikia hicho kizazi au hicho kikundi ambacho anakilea au anakitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaweza kusema mbona mimi sina wazazi, sasa hizo baraka sizipati. Hapana, hata wazazi wako walipoondoka kuna watu ambao wanakuchunga, wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale pia nao wamezibeba baraka zako kwa kipindi ambacho wamekuwa ni wazazi kwako. Kwa hiyo tutaangazia baraka za Mungu mwenyewe kupitia madhabahu kuu ya mbinguni, lakini tutaangazia baraka za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangazia baraka za wazazi sana, tutakaa kwenye baraka za kikuhani kwa sababu hilo ndio jambo letu la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine yamkini wamekuwa wakiendelea kutoa sadaka katika hali ya kawaida, lakini kumbe katika kumchukulia kuhani kwa kutoa sadaka katika hali ya kawaida kuna malango mengi anayafunga yanayopatikana kwenye baraka za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo pengine kuna migogoro ya makanisa, kuna migogoro ya shirika. Hata kama mchungaji au kuhani ana madhaifu kiasi gani, haina maana kwamba baraka za Mungu ataacha kuzipitisha kwake kupitia watu, kwa sababu kupitia yeye wapo watu wengi ambao wanamtazama na wanamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama kuhani ana mapungufu, lakini haina maana kwamba baraka za kikuhani hazikupati. Swala la kuhani kumalizana na Mungu wake ni lingine, lakini swala la kuhani kupitisha baraka za ulimwengu wa roho kupitia madhabahu ya mbinguni kuja kwa Wakristo liko pale. Kwa kuwa makini sana kwenye ugomvi tunaoshawishika dhidi ya makuhani au mabaraza ya wazee. Kuna vitu unaweza kuwa unajifungia. Kwa kupitia masomo haya inabidi uwe makini sana kwa juu ya habari ya vitu ambavyo Mungu amembebesha kuhani na vitu ambavyo unatakiwa kuvipata kwenye kinywa cha kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 3. Kumbukumbu la Torati 28:1 hata 3. Hapa tunazungumzia ile madhabahu ya mbinguni ambapo ni chanzo cha baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu kama sio viwili vya kuzingatia. Mstari wa kwanza anasema itakuwa utakaposikia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusikia sauti ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza, ukitaka upate baraka zinazotoka kwenye madhabahu kuu ya mbinguni ambapo ndiye Mungu anaifanyia monitoring mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni wewe kuwa katika hali ya usikivu, kutaka kujua Mungu anasema nini. Sasa Mungu anaweza akasema na wewe kupitia kuhani. Mungu anasema na wewe kupitia mitume na manabii, lakini Mungu anaweza akasema na wewe kupitia watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia watu kwa sababu ni tabia za Mungu kutumia viumbe vidhaifu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo usije kudharau mtu ambaye anakupa ujumbe wa kiroho, na unatakiwa uchukulie katika hali ya umakini na usikivu na kutaka kumuuliza Mungu ni nini umekusudia dhidi ya huyu mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dharau zinaweza zikakuponza. Mwingine anaweza akaja katika hali ya uduni, amechafuka chafuka, amechakaa, lakini anakusemesha vitu vya msingi. Kitendo cha kumdharau, unashindwa kupokea vile vitu ambavyo vimeamriwa kwenye ulimwengu wa roho kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa, hatua ya kwanza ambayo imezungumzwa ni kujua habari ya kusikia sauti ya Bwana. Kwa Mungu anaweza akatumia mtu yoyote, ila tu anataka usikie sauti yake. Lakini kubwa, jifunze sana kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutunza kufanya. Cha kwanza usikie, cha pili utunze. Kwanza ukishakisikia utunze, uhifadhi yale maagizo aliyokuambia. Kisha hakuna kitu kipotea katika yale ambayo amekuagiza. Umesikia, umeelewa, unatakiwa kufanya nini? Kutunza. Kitu cha tatu, baada ya kusikia na kutunza, unatakiwa kutekeleza, kuweka kile ulichokisikia katika hali ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ile kwamba umesikia lakini haujatenda haina maana ya wewe kusikia, bora hata usingesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza ni kusikia tena kwa bidii. Cha pili ni kuyashika. Cha tatu kuyaweka katika hali ya matendo. Kusikia bila kutenda ni bora usingesikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka usikie, ushike, utende. Kwa maana imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kundi la pili ambalo Mungu ameliamuru kwa wazazi ni kwenye ile Kutoka 20:12. Kitabu cha Kutoka 20:12. Kutoka 20:12. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka uweze kukaa katika hali ya muda mrefu chini ya jua, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anachokitaka kutoka kwako ni kuwa na hali ya heshima. Mungu anachokitaka kutoka kwako ni kuwa na ile hali ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu mwenyewe kwenye kile kitabu cha Malaki anasema, kama mimi ni baba Mungu wako, kama mimi ni baba yako, heshima yangu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kama mimi ni Mungu wako, kicho changu kiko wapi? Kwa hiyo Mungu mwenyewe anadai vitu viwili kwa mtu aliyemuumba. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anadai kwa mtu aliyemuumba, cha kwanza ni heshima. Cha pili ni uchaji. Uchaji unamaanisha moyo wa kumcha Mungu, moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka heshima, lakini kuna watu ambao Mungu amewapa dhamana ya wewe kuwa duniani ambayo ni wazazi. Sasa baraka ambayo Mungu ameiachilia kwa wazazi, anasema ukitaka kuwa na siku nyingi chini ya jua, waheshimu baba yako na mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema I'm very sorry kwa ambao hawana wazazi, lakini kuna watu wamesimama kama walezi. Unatakiwa kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna namna nyingine ambayo unaweza kusema utafute baraka za kuishi chini ya jua kama una kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni tabia ya Mungu kuwapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Kwa Mungu anataka wewe uwe na utii na heshima kwa wazazi, walezi na watu waliowaumba chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ukitekeleza hilo, tunazungumzia habari ya wewe kuwa na umri mrefu. Amini amini nakwambia ninachokwambia kwamba ule vizuri, ule diet, ujiepushe na magonjwa ambukizi sijui na nyemelezi. Kama hauna hiyo ya kutii wazazi na walezi, bado muda wako wa kuishi utaweza kuwa na discrepancy. Bwana Yesu asifiwe. Sifiwe.
Kitabu kile cha Hesabu 6:22 mpaka 27. Kuna watu wamekasirika kusikia neno hesabu. Sasa mtumishi na hesabu na kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema na hesabu na kanisani, tena mtumishi vipi? Tuishakimbiaga hivi vitu. Hesabu haiepukiki, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia pia tunaendelea kusoma hesabu. Sasa kile kitabu cha Hesabu 6:22 Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. 27 anasema, ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Tusome mstari wa mwisho kwa sauti, samahani. Tusome mstari wa mwisho. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Mnanitegea, naomba mseme wenyewe. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome peke yangu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa. Mungu anasema Haruni kuhani atakapoyatamka haya maneno kwa juu ya habari ya wana wa Israeli, Mungu anasema ndivyo atakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanaichukulia hii sala kuhani akinyosha hivi mikono akisema, walikuwa wanachukulia kama poa, yani kama ni kawaida tunyoshe mikono. Kuna watu wanachukuliaga ni kawaida. Na kuna wale wenzangu na mimi akitoa sadaka tu, yani anatafuta kwanza mlango uko wapi, hasubirigi hii sala. Bwana Yesu asifiwe. Hasubirigi hii, yani akishatoa sadaka, na hata kama nyumbani hana kitu cha msingi cha kufanya, yani ameshajiwekea hiyo kwamba nikitoa tu sadaka naondoka. Na wakati mwingine ule muda ukifika ambao yeye anatoa, sio ambao shirika kanisa linatoa sadaka, ukifika ule muda ambao yeye ndio anatoaga sadaka, yani muda ambao yeye amejiwekea kwamba mkifika muda huu nitatoa sadaka, ikifika huo muda hajatoa sadaka, anampa mzee wa kanisa sadaka, yeye anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi ukiwauliza baada ya kuondoka kanisani kuiacha ibada ikiendelea, wanaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa anakwambia tu mimi napenda Jumapili niwahi kufika nyumbani nitulie, kwa sababu wiki nzima nilikuwa busy na vitu kama hivyo, kwa nitulie tu niandae vitu vya Jumatatu. Walio wengi hawana sababu ya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe anajikatiri kwa juu ya habari ya baraka za kikuhani. Ile mipango ambayo wewe umeipanga kuifanya Jumatatu mpaka Jumamosi, kukamilika kwake kunategemeana na hizi. Bwana akubarikie na kukulinda. Kanisani kwako, kazini kwako kuna vita. Nani amekupa mbaraka wa kulinda? Ni kuhani. Umeondoka bila kuchukua mbaraka. Unaweza mimi kazini kwangu naonewa, kila jambo zuri nikifanya mimi anasifiwaga mwingine tu. Nikifanya jambo dogo linakuzwa kwa ukubwa, inakuwa kesi. Lakini nani amekutamkia ulinzi tangu umeondoka? Na kwa bahati mbaya hatunaga tabia kuwapiga simu hata wazazi. Kwa mama, vipi, unaendeleaje? Mzima huko? Mwanangu, basi Mungu akubariki. Hata zile hatunaga. Kuna mtu mwingine anaweza kapita hata mwezi mzima, miezi mitatu hajampigia simu mzazi au mlezi. Afu Jumapili ameondoka, baraka za kikuhani hana. Yaani anaingia kichwa kichwa Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Kati kuna mtu ametoa kafara, amefanya kila kitu ili Jumatatu akiingia. Sasa wewe unauza nguo Kariakoo, maduka ya nguo yako mangapi Kariakoo? Na umeondoka huna baraka za kikuhani za ulinzi. Tena Biblia inasema Bwana kuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Kwa sababu mtu anaweza akawa sponsor, mtu anaweza akakufadhili, lakini mtu akikufadhili kuna ukomo. Fadhili za Mungu ni za milele. Kuhani anapokuangazia fadhila za Mungu, anakuangazia fadhila za milele zisizokuwa na nini? Kuna wakati mwingine unapigwa misumari kwenye biashara na kazini kwako, lakini zile baraka za kikuhani zinaendelea kukufanyia ulinzi. Sasa mtu anaondoka hata baraka za kikuhani.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzangu na mimi tunaotorokaga, tunyoshe mikono kama wapo. Wamegoma. Mchungaji, hawapo wanaotorokaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema nini? Ni kwamba walio wengi hawana sababu ya msingi kwa nini anafanya nini? Anaondoka. Ila imekuwa ni desturi kwake. Mwingine anakuambia tu niwahi tu nikafue nguo, tangu juma ngapi sijafua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafua nguo masaa mangapi mtumishi? Wewe ni dobi wa mtaa. Si unafua tu lisali moja zinakaa sawa, si ndio? Kwani wewe ni dobi wa mtaa? Kwani wewe kuondoka? Kwa sababu ibada hapo tunakaga masaa mangapi mtumishi? Tukienda na torati inavyotaka ni robo ya siku nzima, si ndio baba? Kwenye torati tunazungumza masaa 8 ukae uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunakaa masaa mawili tu hapa mtumishi wa Mungu. Na bado unaondoka unajikatili na baraka za kuhani uzitaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walio wengi hawana kitu cha msingi. Waambie kwa nini unaondoka? Kumpa Mungu kipaumbele ni kitu cha msingi sana. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Yaani mimi ikitokeaga kwamba ratiba ya Mungu ikaingiliana ratiba nyingine, huwaga sipimi. Yaani siku zote ya Mungu iko vile, sipimi. Cha Mungu, kwa sababu utakachokipa kipaumbele ndicho unachokiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokipa kipaumbele ndicho unachofanya nini? Sasa hilo ni somo lingine, mimi sitaki nifike huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo matatu nimesema kwamba baraka za Mungu, Mungu anapitisha baraka zake kupitia kategori nyingi, lakini nimezungumza tatu: kuhani, wazazi na walezi, na Mungu mwenyewe, si ndio? Sasa kuna vitu vitatu nataka nivizungumzie ambavyo vipo kwenye baraka wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu nataka nivizungumzie ambavyo vipo kwenye baraka ya kuhani. Naomba tuwe makini sana tunapozungumzia hivi vitu ili tuweze kumaliza vizuri. Kwa ambao wanaandika, nimesema tutazungumzia vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza ni Bwana akubarikie na kukulinda. Hiyo ni point, andike tu hivyo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubarikie na kukulinda. Nataka tuvichambue vitu vitatu. Kuna vitu ambavyo Mungu amevizungumza hapa. Cha kwanza ni Bwana akubariki. Cha pili na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tumesema hivi ni vitu ambavyo Mungu ametaka kuhani avitamke kwa watu wake. Na Mungu anasema kuhani atakapovitamka ndivyo atakapowabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana akubarikie na kukulinda, kuna vitu viwili. Kuna akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa juu ya habari kubariki nimeshakwisha kusema. Nikasema kubarikiwa ni hali ya kuongezewa vitu ambavyo ulikuwa navyo kuwa katika hali ya uzidisho. Lakini kubarikiwa ni hali ya Mungu kufanya kitu kipya kwenye maisha yako ambacho hakikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko niko kubarikiwa. Lakini na kukulinda. Mwenye anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Sasa iko hivi, watu wengi pia nimeshawaambia hiki kitu. Mungu wetu, he is not a poor investor. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio mwekezaji mjinga mjinga. Yaani Mungu hawezi kukubariki akakupa vitu vya rohoni ukawa navyo katika hali ya mwili alafu asivifanyie ulinzi. Na ndio maana anasema Mungu akubarikie na kukulinda, kwa sababu anajua kwamba Mungu atakapokupa vitu ni jukumu la Mungu tena kuvilinda hivyo, kwa sababu nimesema Mungu wetu, he is not a poor investor. Yeye sio mwekezaji mjinga mjinga. Yaani tu akupe vitu afu aviache vipotee. Hapana. Sehemu nyingine nimeambia kwamba Mungu akikupa vitu anavikatia bima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, ana tabia ya kuvikatia bima ili visipotee. Na kazi ya bima ni kwamba shetani akiviharibu hivyo vitu, Mungu anavirejesha katika hali ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao mmesoma masuala ya insurance mnajua kazi ya insurance, kazi ya bima sio kumpa mfanyabiashara faida, ila kazi ya bima Ni kurejesha vitu vilivyoharibiwa kwenye biashara katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndivyo ilivyo. Shetani atakapoharibu vitu vya ulimwengu wa roho ambavyo amekupa kwenye ulimwengu wa mwili kama magari, nyumba, biashara, mitaji, shetani akiviharibu hivyo vitu, Mungu anavirejesha katika hali ya kawaida. Ndio maana anasema watu hawa wameibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anafanya restoration kwa vitu ambavyo vimeharibiwa na nani? Sasa Mungu ili asipate hasara, ili Mungu asipate hasara, huwa ana tabia ya kukatia vitu bima ili shetani asiingie katika hali ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kunielewa wale watoro mnaanza kunielewa vizuri. Nyinyi na wamudu, mimi si mtoto hapa hapa. Naweza nikazungumza neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Watoro mmeanza kunielewa vizuri kwamba unapoondoka kanisani bila kupata baraka wa kuhani, kuna vitu ambavyo wewe unajifungia au unajikatili. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu wetu sio poor investor, sio mwekezaji ambaye ni mwekezaji mjinga, ni mwekezaji ambaye anafahamu alichokiwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hata yeye alipotupoteza sisi kupitia dhambi ya Adam na Hawa, shetani alipokuja kuvimiliki vile vitu ambavyo Mungu alitupa, ilimlazimu amtoe mwanaye wa pekee ili yeye aje aturejeshe katika hali ya nini? Ya kawaida. Lakini hakuishia hapo, alitupa damu ya Yesu kama bima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hataki tupotee tena, hataki tuvipotee. Na shetani mjinga sana. Kuna siku alimchukua Yesu akampandisha mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia natazama. Biblia inasema kwa dakika moja akamuonyesha miliki na utajiri wote wa dunia. Alafu akamwambia ukinisujudia nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani alichukua mali ambazo Mungu ametupa kupitia Adam na Hawa, lakini alituchukua na sisi kama mateka. Na ndio maana Yesu alivyofika kuzimu, Biblia inasema alipokonya ufunguo na kutufungua mahali ambapo tulisetwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asa Mungu hataki kuingia gharama ile, kwa sababu ile gharama ukisoma kitabu cha Ufunuo 5:9 ndio utaelewa. Ufunuo 5:9 inazungumza kwa habari ya mtoto wake wa pekee alichinjwa. Usitumie neno kwamba alimtoa mwanawe wa pekee, ile kidogo imefupisha makali. Lakini Ufunuo 5:9 anasema alichinjwa na kwa damu yake akatununua sisi. Sehemu nyingine nikawaambia, hivi unajua kwa nini shetani hawezi kuanzisha vita nyingine tena leo? Vita ya pili dhidi na Mungu. Unajua ni kwa nini hawezi kuanzisha? Ni kwa sababu bondi aliyoiweka Mungu ni kubwa. Hakuna mfalme ambaye anaweza akatop up hiyo bondi ambayo Mungu aliiweka damu ya Yesu akaanzisha vita vya pili vya roho. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani mpaka leo hajaanzisha vita vya pili dhidi ya ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu bondi ambayo Mungu aliweka kwenye Ufunuo 5:9 ya mtoto wake kuchinjwa na kwa damu yake tukanunuliwa, hiyo thamani shetani hana, huo utajiri hana. Wapo watu wengi wanaenda kwa ganga kienyeji kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengi wanaenda kwenye ganga kienyeji kupata biashara zao zipate kuwa kubwa, lakini kuna hii password hajajua. Shetani sio tajiri kumzidi Mungu, na ndio maana hajaanzisha vita nyingine, kwa sababu thamani ya huo utajiri ambao Mungu anao ye hana. Bwana Yesu asifiwe. Hai ambao ndio ganga kienyeji, hai. Mmeamua kumfuata mtu ambaye ana uwezo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali, sehemu nyingine pia nimewaambia hiki kitu. Mungu akikupa vitu, anataka asilimia ngapi kwenye hivyo vitu? 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ya kwamba Mungu hana uhitaji na hivyo vitu vyako, ila anataka kukumbushe tu kwamba hivi ni vya kwangu, na kukumbusha mimi ndio mwanzo wa hivi vitu. Kwa hiyo ninapokupa ni kukukumbusha vimetoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii password wengi hawaijui. Shetani akikupa vitu anataka 90%, wewe anakupa 10. Na ndio maana watu wengi waliopata utajiri kwa njia ya shetani, anapokufa vile vitu vyote vinafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu agano lililowekwa na shetani na huyo mtu si kwa ajili ya uzao, ni kwa ajili ya huyo. Na ndio nikasema shetani akikupa anadai 90%. Lakini Mungu akikupa hivyo vitu vinakuwa ni vya umilele. Anasema hata kizazi cha tatu na cha nne vitamiliki hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo unapoondoka Unapoondoka kwenye madhabahu ya Mungu kabla kuhani hajakupa mbaraka, kuna vitu vingi ambavyo unajifungia na unajikuta unaanza wiki mpya kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 48:17 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Sasa tunaposema Mwenyezi Mungu akubarikie na kukulinda, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wiki inayoanza Jumatatu uweze kupokea hali ya uzidisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kupokea hali ya uzidisho kwenye vitu vyako, Mungu anavilinda. Kwa nini hataki vipotee? Kwa sababu Mungu wetu, he is not a poor investor, sio mwekezaji mjinga, kwa sababu asipovilinda hivyo vitu vitapotea. Na ndio maana anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Mungu hawezi kukuwekeza afu akapata hasara. Labda huyo Mungu atakuja karne zingine, lakini kwa huyo ambaye tumetembea naye anataka aone kitu kwenye huo uwekezaji ambao yeye ameuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Marko 11, Marko 11 mstari wa 11 12, ukisoma ule 20 mpaka 21, kuna siku Yesu alikuwa anaelekea Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa na wanafunzi wake anaenda Bethania, Biblia inasema kwamba aliona njaa, lakini alipouona mti wa mtini umejaa matawi, alijua kwamba pale nakwenda kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipousogelea mti hakuona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Yesu akaulani ule mti. Kwa nini? Kwa sababu alitegemea atapata kitu, lakini hakupata kitu. Kwa hiyo akaulani ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipomaliza huduma wanarudi. Nampenda sana wajina wangu Petro. Akamwambia, tazama ule mti uliolaani umefanya nini? Umenyauka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwekeza kwako, anataka yeye apate na wewe upate. Anafanya uwekezaji wenye faida. Bwana Yesu asifiwe. Mtini akaukausha. Kwa nini? Kwa sababu alichokitegemea hakukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa nini Mungu amekiweka kwako na ni namna gani ambavyo unatakiwa kufanya ili uweze kumzalia Mungu matunda, kwa sababu Mungu akiwekeza kwako anataka uzae. Kwenye kile kitabu cha Yohana 15:1-2, Biblia inasema, Yesu anasema kwamba yeye ni mzabibu na Mungu ni nani? Ni mkulima. Alafu anasema kila tawi lisilozaa anafanya nini? Analikata. Lakini tawi linalozaa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Analitengeneza alafu anafanya nini? Waliosoma hiyo mstari. Lipate kuzaa sana. Kwa hiyo tawi lisilozaa analikata, lakini linalozaa analitengeneza lipate kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikubarikia na kukulinda, anakupa vitu ambavyo ulikuwa huna, lakini pia anakuzidisha vitu ambavyo ulikuwa hauna, lakini anavikatia bima ili vitu visipotee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokuzidisha na kupatia bima hivyo vitu, anategemea matunda kutoka Mungu. Akikupa sana, ujue unadaiwa, no excuse. Mungu akikupa sana, mchungaji anapokubarikia na kukulinda, anaposema Mwenyezi Mungu akubarikie na kukulinda, Mungu kweli atakubarikia na kukupa vitu na uzidisho na atavilinda kweli, lakini Mungu anataka kuona vikizidishwa kwako urudi tena. And that's why mwimbaji anasema, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Fadhili za Mungu zinadumu milele hadi milele. Fadhili za Mungu zinadumu milele. Kwa hiyo Mungu akikuzidisha na kukubarikia, anapokupa vitu, hivyo vitu vina umilele wote. Anategemea urudi mbele zake ukimshukuru kwa hayo ambayo amekupa. Point ya pili, tukimbie.
Pointi ya pili anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Kitabu cha Ufunuo Yohana 1:4 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ilikuwapo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru iling'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Ile neno imeandika na herufi kubwa. Tunamaanisha kwamba huyo neno ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni Yesu, na maana imeanza na herufi kubwa. Sasa Biblia inasema hiyo nuru ilikuja ili giza lisitushinde, na hiyo nuru ilikuwa na nguvu kuliko giza. Lakini akasema kuna mtu mmoja ambaye alitoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana, alikuja ili aitambulishe hiyo nuru. Yaani atambulishwe nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Ina maana Yohana alitoka kwa Mungu, na vitu vinavyoendelea kwenye ufalme wa roho mbinguni anavifahamu. Mungu alimtuma ili Yesu anapokuja yeye atengeneze njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema alikuja kuishuhudia hiyo nuru, ambayo hiyo nuru nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 7 anasema wote wapate kuamini kwa yeye. Sasa mchungaji anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Anataka kusema kwamba mchungaji anataka kusema kwamba Bwana akupe Yesu kwenye maisha yako, na wiki inayoanza yote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, Bwana akupe Yesu. Huyo Yesu akufadhili wiki nzima. Tunaelewa? Tunaamini kwamba watu wanaweza kukufadhili lakini wakaishia njiani, si ndio? Mwingine anaweza akakufadhili na akakusema, akakusengenya, akakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Anakufadhili katika hali ya umilele. Kwa mchungaji anasema akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, anamtuma Yesu kwenye msimu wako mpya na wiki mpya ambayo unaenda kuianzia. Huyo Yesu yeye anakuwa ni msaada, anakufadhili, kwa sababu Biblia inasema katika yeye tukiomba lolote tunafanya nini? Tunalipata. Kitendo cha kupata vitu kupitia jina la Yesu ndiyo kufadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotorokaga tunaanza kuelewa kwa nini tunajikatili kupata vitu gani. Na huu mbaraka unaweza usipate sehemu yoyote. Na ukiwa ni mtu wa kutoroka kanisani Januari hadi Disemba, huu mbaraka upati. Unaweza kujikuta Januari mpaka Disemba hakuna aliyekutamkia hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wa kiroho mimi waga nawatamkia, kwa sababu naifahamu nafasi yangu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuzungumze tu ukweli. Ukiachana ule mbaraka mchungaji kanisani, nani mwingine anakutamkia hii baraka Januari Disemba? Kumbuka nani amekutamkia? Kuna wengine ni mara moja haujai kusikia kabisa mbali na kanisani, si ndio? Hasa kama unatoroka Januari hadi Disemba, unakosa vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vimeamriwa na makuhani uvipate. Unajikatili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu na ya mwisho, ni muda haututoshi. Anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa. Bwana akuinulie uso wake na kukupa. Mungu anapoinua uso wake na kukutazama, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya ni kukurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinatokea kama Mungu akinyenyua uso wake na kukutazama? Kitu cha kwanza, anakurehemu. Kurehemu ni Mungu kukuhurumia, lakini anatazama na vitu vinavyokuzunguka, namna ambavyo adui anakutesa, namna ambavyo shetani anakuseta, namna ambavyo biashara yako inakutesa, haulali usiku na mchana, namna ambavyo watoto wako wanakutesa mpaka unapata pressure. Kuna wakati mwingine unajilaumu, kwa nini nimemzaa huyu mtoto? Namna ambavyo mume wako anakusumbua, unasema hapana, kwa nini nimeingia kwenye hii ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akikutazama, kitu cha kwanza anakuhurumia, anakupa neema, anakupa rehema, anakuhurumia. Akisha kuhurumia, anachukua hatua Ya wewe kukutoa mahali ulipo kukupeleka mahali pengine penye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio mpango wa Mungu sisi tuishi kwa mateso. Na ndio maana anasema tubuni ili zije kurejea nyakati za kuburudishwa kwenu. Mungu hapendi kuona tunateseka, na huo ndio ukweli. Lakini ili tutoke katika hali ya mateso, ametupa option kwamba jamani, tubuni ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana kwenye maisha yenu. Si umeelewa hiki kitu? Anasema tubuni ili zirejee zile nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu akikutazama, cha kwanza anakurehemia, anakuonea huruma. Vitu vinavyokutesa Mungu anaingilia kati, anakuwa sehemu ya biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama biashara inakutesa, Mungu anakutazama, anakuonea huruma. Cha pili, anakuwa ni sehemu ya biashara yako. Yaani yeye anakuwa mwekezaji pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutashuhudia hasara za ajabu. Kwa sababu kama ukitoka umepata hasara, umepata hasara wote. Yeye amepata na wewe umepata hasara. Na Mungu hawezi kukubali awe kwenye kitu chako alafu kiharibike. Otherwise kumuhusisha Mungu 100%. Kwa sababu kuna Wakristo wengine wanakuja kanisani, wanamtumaini Mungu, wanalitaja jina la Mungu, lakini kwenye matendo hawamtumaini Mungu, hawataji jina la Mungu, wanataja vitu vingine. Lakini kuja kanisani ni kwa namna ya desturi. Sasa wewe kikupata cha kukupata, usiseme mbona nalitajaga jina la Mungu, wakati kwenye matendo unavitaja vitu vingine. Mtu anakuja kanisani lakini kwenye biashara anailizi. Mtu anakuja kanisani lakini kazini kwake ameshatamkia vitu kwenye madhabahu za kipepo ili vilinde. Sasa kuja sasa kanisani kanisa kusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiseme mbona nenda kanisani, mbona nitajaga jina la Bwana, lakini kwenye matendo unatenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akikutazama, cha kwanza anakuonea huruma, anakuja kuwekeza pamoja nawe kwenye hiyo ndoa. Kama inakusumbua, akikutazama, akiona ndoa inakutesa, anakuja anakuwa sehemu ya hiyo ndoa, anakuwa ni mtu wa tatu. Alafu unajikuta kwenye vile vitu ambavyo mwenzako anakusumbua, Mungu anaanza kumrekebisha hata kama wewe hujamwambia. Sasa kuna mama au baba anaweza kushangaa, hii itakuwa futui, ni maigizo nini haya? Huyu mtu ameanza lini? Ni au futui hii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kumbe ameanza kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kuwa sehemu ya hiyo ndoa, amekuja kuwa sehemu ya hao watoto ambao wanakusumbua. Ghafla wanaanza kufanya nini? Kuwa watii. Watoto wanaanza kuwa watii, wanaanza kukupa furaha, kwa sababu lengo la watoto kuja kwenye maisha yetu ni kutupa sisi furaha pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi ya mwisho nasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa cha kwanza atakutazama, atakurehemu, atakuhurumia. Cha pili atakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya msingi unataka kuvijua. Haijalishi unatoa sadaka sana, haijalishi unakwenda kanisani sana, haijalishi unaimba kwaya sana.